MV Bukoba ni meli iliyobeba matumaini na ndoto za maelfu ya watu wa kanda ya Ziwa Victoria. Ilikuwa ni meli ya abiria iliyojengwa mwaka 1979 kwa ajili ya shirika la reli Tanzania, iliyopewa jina la Mji wa Bukoba, bandari kuu kaskazini mwa Ziwa Victoria. Meli hii ilikuwa na uwezo wa kubeba abiria 850 na tani 120 za mizigo na ikawa kiungo muhimu kati ya Mwanza, Bukoba na visiwa vingine vya ziwa. Kwa miaka mingi MV Bukoba ilitumika kama njia kuu ya usafiri kwa wakazi wa kanda ya Ziwa Victoria. Wafanyabiashara, wanafunzi na familia walitumia meli hii kusafiri kati ya miji mikuu ya ziwa na maeneo ya vijijini, wakibeba bidhaa, wanyama na mizigo mingine. Meli hii ilikuwa na kila kitu kilichohitajika kwa safari ndefu. Kulikuwa na vyumba vya kulala, sehemu za kulia chakula na maeneo ya kupumzika. Abiria walifurahia safari zao wakiwa na matumaini na hamasa, huku meli ikiwapeleka kwenye safari yao ya kila siku. Lakini tarehe 21 Mei 1996, MV Bukoba ilikutana na hatma yake mbaya. Meli hii ilikuwa ikitoka Bukoba kuelekea Mwanza ikiwa na abiria zaidi ya 1,000, wengi wakiwa wanafunzi wa shule za sekondari wakielekea likizo zao. Safari hiyo ya kawaida iligeuka kuwa jinamizi lisilosahaulika miaka yote. Asubuhi hiyo hali ya hewa ilikuwa mbaya sana na mawimbi makubwa yaliyopiga meli. Abiria walihisi meli ikianza kutikisika, lakini wengi walidhani ilikuwa ni hali ya kawaida. Hakuna aliyeweza kutarajia kuwa meli hii kubwa ingepinduka na kuzama haraka vile. Walionusurika walieleza jinsi meli ilivyoanza kupinduka na maji kuingia kwa kasi. Watu walikimbia huku na kule wakitafuta njia ya kujinusuru, lakini giza na hofu vilitanda kila mahali. Meli ilizama ndani ya dakika chache na kuzika maisha ya watu wengi. Juhudi za uokoaji zilianza mara moja, lakini zilikuwa ngumu kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya na ukosefu wa vifaa vya kutosha. Miili mingi ilipatikana siku kadhaa baada ya ajali na kufanya tukio hili kuwa moja ya majanga makubwa zaidi ya usafiri wa majini katika historia ya nchini Tanzania. Ajali ya MV Bukoba iliibua majonzi makubwa nchini Tanzania na duniani kote. Familia nyingi zilipotea wapendwa wao na taifa liliomboleza kwa huzuni ili kukumbuka maisha ya wale waliopotea. Serikali ilijenga mnara wa kumbukumbu mjini Mwanza ambapo watu huja kutoa heshima zao huko. Wachunguzi walibaini kuwa ajali hiyo ilisababishwa na uzembe, mzigo uliopitiliza na ukosefu wa vifaa vya usalama. Ripoti zilisema kwamba meli ilipakia abiria na mizigo kupita kiasi na haina vifaa vya kujiokoa vya kutosha. Hali hii iliyochangia kuzama kwa haraka kwa meli hiyo. Ajali ya MV Bukoba ilikuwa somo kubwa kwa sekta ya usafiri wa majini nchini Tanzania. Serikali na wadau walichukua hatua za kuboresha usalama majini, ikiwa ni pamoja na sheria kali za kupakia mizigo na abiria pamoja na kuimarisha vifaa vya usalama kwenye meli. Historia ya MV Bukoba ni hadithi ya matumaini, huduma na majonzi. Ni ukumbusho wa umuhimu wa usalama na uwajibikaji katika usafiri wa majini. Wale walioathirika na ajali hii wataendelea kukumbukwa na juhudi za kuhakikisha usalama wa abiria wa majini zitadumu milele. Asante kwa kuungana nasi katika hadithi hii nzuri ya kusisimua na kusikitisha na yenye mafundisho mengi kuhusiana na MV Bukoba. Lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku na kila saa. Mimi naitwa PD Gwai and I'm out.